Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Mungu mshangilie kwa makofi mengi. Mwambie Mungu asante kwa sababu hatukujua kama leo tungeweza kuamka na tukutane mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sifa za Bwana naomba tumpongeze Mungu kwa makofi mengi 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 mengi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, Mungu mwaminifu, naliinua jina lako sana wakati kama huu Bwana. Asante Jehova kwa kuwa umeruhusu kanisa lako likae katikati ya hema hili. Mungu, tuko tayari kwenda kufundisha watoto wako. Naomba masikio ya kwako Mungu yashuke mahali hapa. Shuka kama ulivyo Roho Mtakatifu. Kaa katikati ya hema hili Bwana. Fundisha mwalimu mwema peke yako uliye hai. Maana peke yako ukiwepo mahali hapa watoto wako watakusikia. Asante kwa kuwa umeruhusu mtumishi wako likanyage katika madhabahu haya. Naomba nipe kibali mtumishi wako, nikanene sawasawa na vile unavyotaka Bwana. Katika jina lako nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda wa kwenda kupokea neno la Mungu. Hivi hivi tulivyo na wingi wetu tulionao, tukisema uchache ni kama tunamshusha Yesu wetu alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ametupa kibali watoto wake ili leo tuwe hivi tulivyo. Hivi ulivyo ndivyo umeandaliwa na Bwana. Hivi ulivyo ndio makusudi ya Mungu yalivyo. Maana Mungu kama hajakusudia kukuleta mahali hapa usingeweza kufika kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Somo letu la leo tunalokwenda kujifunza, tutatembea na kichwa cha somo kinachosema kusamehe ni kukubali hasara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kusamehe ni kukubali hasara. Hiki kichwa cha somo letu cha kusamehe ni kukubali hasara ni somo ambalo katika kuvifuatilia vitabu vya Mungu na katika kusoma maandiko ya Mungu tunaenda tunakutana na vitu mbalimbali kwa mifano ya tofauti tofauti. Maana hata Yesu alipokuwa akitembea na wanafunzi wake alikuwa anaenda na mifano ili kuwasaidia wanafunzi wake kuelewa. Mwingine unaweza kukaa naye pasipo kumpa mfano wa kusema hiki ni kitu fulani na hiki ni kitu fulani, hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa mifano ile ambayo tunaona Yesu alikuwa akitembea nayo mpaka hivi leo tuna mifano, ila hatuwezi kujua kama hiyo ni mifano kama ile iliyokuwa imeandikwa katika vitabu vyetu vitakatifu. Mifano hii ni hivi: watu wanaweza kusimama madhabahuni na kushuhudia maisha yake yalivyo, au maisha ya mtu yoyote huko njiani, nyumbani, makanisani, sehemu zozote, kazini na mahali popote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tusijue kwamba ushuhuda pia ni mfano. Mtu anaweza akashuhudia kitu ikikiwa kitu kile kimebeba kitu ndani yake, lakini usipoweza kukielewa akakuletea na mfano ili ueleze zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu somo letu linasema kusamehe ni kukubali hasara, leo tutatembea na hili somo kwa sababu kitu kinachoitwa kusamehe ni kitu kigumu sana. Kwa hali ya kawaida, kama Mungu hajakugusa, msamaha ni mzigo. Utaniuliza kwa nini umesema msamaha ni mzigo? Kusamehe ni jambo ambalo ni gumu sana. Kama Mungu hajakutembelea, kama Roho wa Bwana hajasema na wewe, huwezi ukasamehe hata siku hii. Yaani kusamehe ni kuachilia jambo ambalo ni gumu mpaka kiasi kwamba hata watu kama walikata tamaa kwa jambo fulani wanaanza kushangaa kwamba imewezekana. Lakini pasipo Mungu huwezi kubeba msamaha. Ndio maana kichwa hiki cha somo hili la leo nimekileta mahali hapa ili tuweze kufundishana. Lakini kupitia somo hili nitakuwa na mfano mfupi ambao sitaweza kumaliza, labda Mungu atakapotoa kibali siku nyingine tamalizia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika kutembea kwetu, tunapokuwa katika uzima, Tuna vitu ambavyo vinatakiwa tuvifananishe na maisha yetu hata kabla hujakifikia kile kitu. Ipo hivi, nilikutana na ushuhuda mmoja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa akishuhudia maisha ya kwake alivyokuwa anaishi kabla hajasimikwa, yaani kabla hajapewa utumishi, kabla hajapakwa mafuta akaitwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji huyu alisimama katika madhabahu alipokuwa akitoa ushuhuda huu. Nimetanguliza ushuhuda ili tuje kwenye somo, ili tuambatanishe ushuhuda na somo la leo na mambo yote tutakayotembea nayo, tuone kama yanafanana na maisha tuliyonayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji huyu alisimama madhabahuni akaanza kushuhudia maisha ya kwake yeye na mke wa kwake alivyokuwa akiishi. Akashuhudia kwamba mimi na mke wangu tulikuwa ni watu tunaompenda Mungu sana. Tulitafutana katika maisha ya uhalisia wa kawaida kama watu wanavyotongozana katika ubinti na ukijana. Baadaye tukaja tukatangaza ndoa yetu ikafungwa, na tuliendelea kuishi kwenye maisha ambayo yalikuwa ni maisha ambayo Mungu ametuwekea utayari wa kumtafuta, kwa maana ya kumwabudu Mungu. Walikuwa ni watu wanaomtafuta Mungu sana kwa wakati huo, na hata siku moja hawakuwahi kufikiria kwamba wanaweza wakamwacha Mungu wakaingia kwenye mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashuhudia kwamba katika kipindi ambacho niliishi na mke wangu, sisi peke yetu kabla hatujajaliwa watoto, tulikuwa ni watu wa sala sana. Hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo kumshirikisha Mungu. Hatuwezi kwenda shambani tukafika tukaanza kulima pasipo kumshirikisha Mungu. Tulikuwa ni watu wa ibada. Lakini baadaye Mungu alitubariki akatupa mtoto wa kwanza, akatupa wa pili, akatupa wa tatu. Wakati wa sisi ni washirika wa kawaida, hatujawahi kuguswa wala kufikiria kwamba tunaweza tukaja kuwa wachungaji. Kipindi hicho alivyoleta Mungu alivyowabariki kuwapa mtoto wa tatu, yule baba akaanza kurudi nyuma kwa maana ya kutotaka kumtafuta Mungu tena. Siku moja alipoamka asubuhi, mke wake akamwambia, baba, tuamke tuombe ili tujiandae kwenda ibadani. Kama unavyojua kuna mida fulani ukizoea kwamba ni muda wa maombi, unakuwa ni muda wa maombi. Kama umejiwekea ni saa 8 za usiku, kama ni saa 11, kama ni saa 12, ukiwa kama mama, kama hujazoea kukurupuka na kuanza kazi, lazima utasema niombe kwanza ndio niendelee na mengine. Lakini huyu mama akamwamsha. Yule baba akasema, kwa kweli mke wangu leo sijisikii kabisa kwenda ibadani. Mama akasema, kwa nini mume wangu hujisikii kwenda ibadani? Akasema, moyo wangu tu haujataka, ila sina sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka mwenzie akisema hana sababu, unaanza viulizo. Kwa nini amesema haendi? Ni kwa nini? Akachukulia poa, kwa maana ya kwamba labda leo ni kawaida au imempitia hivi. Akaondoka, kaandaa watoto wake pamoja na yeye, kamwaga baba, kaenda kanisani. Sasa kanisani alizoea, wakifika wanakaa kiti kimoja na mke wake pamoja na familia ya kwake, wanakaa pamoja. Sasa siku ile alipofika, waumini wanaanza kuangalia, si wamezoea kwamba watu hawa wanapoingia wanakuwa wote wawili. Sasa wanaanza kutazamana, mbona mmoja haonekani? Kwa bahati mbaya na nzuri, yule mchungaji alikuwa anaitwa Frenki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa lilimfahamu. Sasa mbona leo Frenki haonekani? Lakini mama alipomaliza ibada, alikusanya watoto wake, walirudi nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta baba amelala. Akasema, mtumishi bado umelala? Akasema, mimi nimelala, nipo tu. Basi akachukulia kawaida. Siku iliyofuata aliamka tena, wakaendelea na mengine. Wiki iliyofuata tena akamwambia baba, tuamke twende kanisani. Maana walizoea na ibada za katikati. Akasema sijisikii kwenda kusali. Mume wangu imekuwa nini? Hapana, mimi sijisikii tu kwenda kusali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naelewa mfano huu utawasumbua kuuelewa, lakini mbele ya safari tutaelewa. Bwana Yesu atupe ujasiri wa kuelewa. Baadaye huyu Mama aliendelea kutafuta ni kitu gani kinachosababisha mwenzangu aanze sasa kuikataa ibada. Moyo wa baba sasa hautaki kusali tena, yaani yupo yupo tu, hana sababu. Lakini mama aliendelea kumfuatilia, fuatilia, fuatilia, wenzio wasijue nini kipo. Lakini mama hana sababu, hata kama angeweza kuficha ficha sababu kweli hana, ila anapenda kwamba kila ibada anayoiendea wawe na mwenzake, ila mwenzake moyo wake hauna utayari. Baadaye walienda walienda, baba hataki kabisa. Mama alifika mahali nguvu ya maombi ikaanza kushuka, yaani ule uombaji wake sasa. Si unajua mkiwa wawili, unajua tunatiana nguvu katika kitu, hata kama tunafanya kazi yoyote, unajua hapa tuko wawili, unakazana kufanya ile kazi kwa maana ya watu wawili, mnatiana nguvu. Mimi nikichoka huyu ananisaidia, kwa maana kwamba hata ikifika mida ya maombi, hata kuomba baba kaanza kusema mimi sijisikii kuomba. Mama sasa nguvu inashuka, anaanza naye mama kukata tamaa, anaambukizwa na lile swala la yule baba, naye anaanza kushuka, hawezi tena kwenda kuomba mama, nguvu zinaisha. Akikaa akifikiria, hamna sababu, hajasikia chochote. Unajua kama ukisikia kitu chochote unaweza kusema labda hiki ndio kinamfanya mume wangu asiende ibadani, lakini hana sababu. Kila akipita kwa wenzake akiuliza, jamani, hivi huyu mwenzangu vipi? Wanasema safi, na hata ndani wana safi, hana sababu, lakini hataki kusali. Kumbe mahali pale Mungu alikuwa anatafuta karama ya kwake na ipateje, lakini yule mama nguvu ikashuka. Alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni muombaji, alikuwa ni mtu safi. Huduma yake ikaanza kufa, lakini huduma inakufa kwa sababu ya kushuka baba. Huduma ya baba imekufa. Sasa huyu mama anaendaje? Naye ameanza kufika. Akifika ibadani alikuwa ni mtu wa kuchangamka, anaanzisha pambio kwa kuchangamka, anaimba kwaya na wenzake kwenye kwaya, akaanza kushindwa kwenda. Nguvu imeshuka kwa sababu ya mizigo ile tunayobebeana, mwenzake wa kuweza kumsaidia mzigo hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu mtumishi anaanza kuondoka. Mungu ana makusudi na huyu bwana, hataki nyumba yake ianguke, hataki nyumba yake iende kwingine. Hebu naomba turudi kwenye somo, alafu baadaye nitarudia mfano huu. Somo letu la leo linapatikana katika kitabu cha Marko 3:20 hadi 35. Naomba atakayepata asome, kisha tutafikia pale ambapo Roho wa Bwana atakuwa ametuambia hapa basi kwa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyepata naomba asome.
Marko 3 mstari wa 20 hadi 35. Mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? 24. Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. 25. Na nyumba ikafitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. 26. Kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. 27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. 28. Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru zote. 29. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele. 30. Kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. 31. Wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, Wakatuma mtu kumwita. 32. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wote, ndugu zako wako nje wanakutafuta. 33. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? 34. Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na fungu langu na mama yangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au somo limetupoteza kwa urefu wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tuchangamke tu kwa Bwana kwa sababu kwa Mungu kuna maswali maswali mengi mengi na kuna kuja vitu vingi vingi na vitabu vya Mungu kila cha kwake kina la kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Somo hili nitasimamia mstari wa 27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza. Yule mwenye nguvu ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninarudi tena kwenye ule mfano wangu kwamba nimechukua aya hii ama mlango huu wa hili somo kwa sababu ya yale mafundisho ambayo yule baba alikuwa akitembea nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka aliyekuwa anashuhudia ni mtu mwenye huduma ya kwake katika maisha ya kwake aliyokuwa anatembea nayo. Baada ya pale, yule mtu nguvu zake za kuweza kuendelea kuomba ziliisha. Baada ya kuisha zile nguvu, maana yake hata kama shetani akiingia mle ndani, urahisi wa kutekwa na mume wake ulikuwepo, maana hakuwepo mwenye nguvu. Waombaji wote wamefutika. Sasa Mungu akaona huyu amemchosha na huyu, lakini kusudi la kwangu, kuna vitu vinakuja kwenye maisha yetu, unaweza kufikiri ni shetani amekileta, lakini kitu kinaweza kuja ni Mungu tu amekileta ili kuja kukutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutengenezwa kwa mwanadamu kuna njia nyingi, na kutengenezwa kwa mwanadamu kuna vitu mbalimbali. Mungu anaweza akakutengeneza kwa utofauti wa vitu mbalimbali, ama kwa kukuletea kitu ili ushtuke kwamba mbona kitu hiki sio kawaida, au kwenye ndoto akasema na wewe, au akaleta kitu. Yaani kuna vitu vya Mungu vya aina mbalimbali, lakini sisi tumekalili kwamba ugonjwa ukija ni aina ya shetani, ama roho yangu ikikasirika kitu chochote naanza kufikiria atakuwa ni yule aliyekatisha hapa ndiye amesababisha nikose amani. Lakini Mungu ana uwezo wa kukosesha amani, na Mungu ana uwezo wa kufanya chochote ili ushtuke umwite pale unapokuwa umemwacha Mungu. Huyu bwana akaendelea kushuhudia, huyu mchungaji sasa akasema kwamba baada ya hapo nguvu ya kuweza kuomba haikuwepo. Mke naye akaanza kukata tamaa ya kwenda kusali. Kumbuka walikuwa ni watu wawili waliokuwa wanaabudu pamoja. Baada ya kubarikiwa kupata watoto, nguvu ya maombi au nguvu ya ibada ilianza kuisha. Japo mmoja wao alikuwa ni mtu aliyesimama, lakini mwenzake anaanza kumvuta sasa, na anashindwa kuhudhuria ibada. Tuko mahali hapa, usije ukawa chanzo cha kumfanya mwenzio akose tamaa ya kuweza kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unaweza ukawa wewe ni chanzo cha kumfanya mwenzio akose nguvu. Kama siku moja yule mama akiwa ibadani, ilifika mahali hata kuitikia amina kanisani ilikuwa ni ngumu. Amekaa, wenzake wanapokuwa wanaitikia hawezi, yaani akakosa imani na Mungu kwamba sasa Mungu huna nguvu. Kama umeshindwa kumleta mume wangu ibadani, alafu mimi niendelee kuitika amina amina, inanisaidia nini? Waitike ambao wanahudhuria na waume zao. Mimi niko kama mimi, mwenzangu amebaki nyumbani, waitike. Ikafika mahali hata kuja ibadani akaanza kuona ni kazi, lakini Mungu alivyo wa ajabu, alimtembelea yule mama kwenye ndoto, akamwambia, usiposimama wewe na kuomba, na ninaamini kwamba wewe utakaposimama kwenye maombi utamuokoa huyu bwana.
Na si kwamba mume wako ameingia kwenye shida ambayo inasababisha sikanyage milango ya ibada, ila anaandaliwa kwa ajili ya safari ya maisha ya kwake akamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukipata neema ya kuweza kukutana na Mungu akakuelekeza hata kwa njia ya ndoto, umefaulu. Yule mama hakukaidi ile sauti, aliingia kwenye maombi. Baada ya kuanza safari ya maombi, siku moja Mungu alimletea mume wake. Alileta kiti ambacho kimewekwa joho na kola ya uchungaji, akaleta jeneza, akaleta na moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka nasema kwamba anayeshuhudia ni mpakwa mafuta wa Bwana, safari ya kwake ilivyokuwa katika kazi zake. Sisi tunapokuwa kwa uchache wetu huu tulionao, tunaona ni kama safari moja ya matisho sana, lakini Mungu kama hajaandaa safari ya watu wengi, anapima kwanza ufahamu wa kweli sisi tuliopo mahali hapa. Je, nikiwaletea watu wengi wataweza kuamudu? Akamletea yeye mwenyewe katika ndoto, akaleta vitu vitatu. Akaleta kiti kilicho na joho la uchungaji, akaleta hicho kiti kimebeba na kola ya kuonyesha huyu ni mtumishi wa Bwana, akaleta jeneza, akaleta na moto. Wakati ule saa 8 za usiku, mke wake amepiga magoti, anaendelea kumlilia Mungu. Kwa nini mwenzangu hataki ibada? Nimerudi tena Mungu kwa upya, nataka kujua. Anaanza sasa kumlazimisha Mungu, kuna shida gani? Maana kuna wakati mwingine maombi ya taratibu unaona kama hayatoshi. Unaanza kusema sasa, Bwana nataka ufanye. Yaani unamwamrisha Mungu sasa wewe uwe mkubwa kuliko yeye. Na kwa sababu ya shida ulionayo, Mungu anajua kitu alichokiweka kwako, anaruhusu. Ili mtoto wake usije ukakata tamaa ukarudi zaidi, anaruhusu. Mama amepiga magoti anaomba, baba kule ameonyeshwa vitu vitatu, achague. Maanake akienda kushika ile joho akamtumikie Mungu, akae madhabahuni kwa Bwana, apige injili, awe mchungaji. Yuko tayari? Mungu, kwa imani ya kwangu hii, na nilishaanguka muda hata kanisani sikanyagi, taenda kweli nikavae joho? Lakini nikigusa jeneza ndo nakufa hivyo, wanaenda kunizika. Nikija penye moto ndo kabisa, sasa naelekea wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kilichofuata, mtumishi wa Mungu ikabidi abebe joho. Hana namna, maana vitu vile viwili vile kwa mwanadamu vinatisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pigie Mungu makofi kama unanielewa. Vile vitu vinatisha viwili. Maanake ukiingia kwenye sanduku, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Ukishaingizwa mle ukahukumiwe, maanake sasa anajua fungu lake, anaenda kwenye moto. Nikishaingia kwenye sanduku lazima nikaungue, maana najielewa kwamba nafasi yangu mimi ni ya moto. Kumbe bora nibebe joho. Nabeba ili naenda sasa kufanya kazi ya Mungu, nipeni kola. Ameamka usingizini, jasho limemtoka. Yeye alipokuwa anashtuka pale, anasema nilishtuka nikiwa nimebeba kabisa mkononi na kola nimeshaweka, kwa sababu tayari alipogusa tu kile kiti, vile vitu vilimwendea. Anaamka anakutana na mke, jasho naye limemtoka, yupo kuita, anatafuta mume wake, kwa nini haendi ibadani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumtafuta Mungu kuna gharama. Kumbuka somo letu linasema kusamehe ni kukubali hasara. Yule mama asingekubali hasara ya msamaha, kwamba mwenzangu hana sababu, na hata kama angekuwa na sababu, bado alikuwa na gharama ya kusamehe, kwa sababu ni mwenzake. Ili aende vizuri, lazima abebe ile gharama ya msamaha. Ameamka mtumishi wa Mungu na majoho ya kwake hayaonekani, ila anamuita Mungu, anatafuta mwenzake, yupo kwenye kazi ya Mungu, anamuita Mungu. Sasa kwa sababu alikuwa na kawaida, yule akienda kuomba yeye anabaki amelala, na yeye akaenda kupiga magoti pale, lakini katika ulimwengu wa roho amebeba na vile vitu, mwenzake avioni. Kushituka hivi mwenzake hana vitu, ila amepiga goti. Mwenzangu nini? Yeye anatetemeka, haongei, kwa sababu njia za kumfikisha mwanadamu kwenye kiti cha Mungu, saa nyingine Mungu anatupeleka kwa fimbo, kwa sababu anajua sisi kwa hivi hivi hawezi. Sasa baba ameletewa vile vitu kwa fimbo, kwa sababu bila matisho ya yale masanduku na moto Asingeweza kwenda kutumikia. Ni siku ambayo sasa anaamka mwenzake. Walikuwa na yule mama sasa amejiunga na Morning Glory. Yale mambo ambayo ni ibada za kila siku, asubuhi unaamka unakurupuka ukasali na wenzio ndio uje uendelee na kazi zako. 17. Mstari mmoja tu atakayepata asome.
2:7.
Mhubiri 7 mstari wa 17.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Amina. Biblia inatuambia hivyo. Usiwe muovu kupita kiasi, kwani ufe kabla ya wakati wako. Mungu hajaruhusu, lakini kwa sababu tu ya wewe kuwa na hofu za kwako umeruhusu kifo. Kwa sababu tu ya Mungu kukuletea kitu ambacho unakiona kabisa kwamba hiki nikiingia hapa naweza kupona, lakini unakiogopa kwa sababu ya umeshakaribisha kifo. Biblia inasema kwani ufe kabla ya wakati wako. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu baba ameenda, ameogopa kifo, akasema sasa hapa ninaenda kufa. Aliogopa kifo huyu. Baada ya baba kusimama, kanisa limemchagua aende akasomee habari za Mungu, kwa maana akwenda kuwa mtumishi sasa. Hajakataa. Mama akafurahi sana. Amesoma miaka inayotakiwa, amesimikwa, amemaliza, amefanyiwa na kila kitu, amesimama madhabahuni. Mungu tena kaleta jaribu lingine. Mama mchungaji sasa anaacha kusali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo yamebadilika. Mungu anataka kuona misamaha, ni nani anaweza kaibeba kati ya mimi na wewe baba. Mungu amemsimika mume wangu mbele ya madhabahu. Amebadilisha ule muondoko. Maisha uliyotembea nayo nje kabla hujaingia kwenye mambo ya Mungu ukawa mchungaji. Kumbuka jina limekuwa. Kule alikuwa ni mtu ambaye ni muumini wa kawaida. Sasa ni mchungaji. Anahitaji kuwa na mke wake. Mchungaji hapa, mama hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unavyojua, huwezi kuwa mtumishi huna mtu wa kukusaidia. Watasema wewe bwana utaangusha kanisa. Rudi katafute mtu wa kukupa vitabu mbele yako. Sasa ili usiangushe kanisa, lazima uwe na mwenzi wa kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wameenda. Mama sasa muda ukifika wa kusema ibada, hata suti ya baba hawezi kuinuka kaiweke pale wala Biblia. Anasema wewe bwana, sisi uchukue na kuchukua. Mimi leo siendi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbuka tulikotoka. Neno letu, kichwa chetu kinasema kusamehe ni kukubali hasara. Mchungaji anakubali hasara au anaipiga chini atafute mtu mwingine anayeweza kwenda naye kanisani? Hapa pameanza kuwa pazito. Mchungaji alikuwa ni mtu wa maombi, akifika ibadani anachangamka, anafanya mambo ya ajabu, kanisa inakaa sawa, inatulia, mapepo yanaenda na huko. Hana mtu. Na siku zote mwanaume kama alijua eneo la kwake kwamba ndoa yangu haina shida, ikitokea shida, cha kwanza anapoteza network, kwanza anakosa amani, alafu anapotea kabisa. Hawezi kumudu kama sisi ambavyo tunachukua muda. Mwanaume anapanic muda huo kwamba kwani huyu ndiye anichanganye kwamba yuko peke yake. Sinaweza tu kutafuta mke mwingine na akanisaidia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitabu vya Mungu ni vigumu. Mtumishi wa Mungu anaanza sasa kusimama madhabahuni, hana mama. Walikuwa wanatoka wameongozana, baba anaanza kuswaga watoto. Mwisho watoto wanaanza kusema mbona na mama haendi. Watoto huwa wana nguvu sana ya kusikia sauti ya mama. Ukiona kanisani humu kuna baba anahudhuria na watoto, jua Mungu anaketi katikati ya kwake. Ana maombi mazito na ana mzigo mzito. Usichukulie urahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakina mama sisi tuna nguvu ya kusukuma watoto wakafanya. Ndio maana nikihama kanisa na mtoto anahama. Baba anabaki peke yake. Kwa sababu mimi kukicha asubuhi nakusanya, nasema twende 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 nakusanya. Baba ile nguvu ya kwanza kuingia kwa watoto kwamba twende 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 anakuwa hana. Utakapomwona mama anakanyaga, utaona watoto wanakanyaga. Na baba pia atakanyaga. Lakini nguvu sasa ya baba imebaki peke yake. Watoto nao wameanza kukataa. Wanamfuata mama.
Akisema mke wangu, basi naomba hata uamke tuombe, anasema mimi habari za kuomba saizi bwana, omba tu. Wewe si umepewa kazi ya maombi kila siku. Mimi nimesoma kama wewe, nikaomba nikaanza kuomba kila siku. Mimi sijasoma kama wewe na sijapewa hii huduma ya maombi. Wewe ndio unayo. Omba mume wangu tulale. Kitu gani kimekupata mke wangu? Sina sababu. Wakati wa baba umekuwa mgumu. Huduma ya baba inaanza kushuka. Alikuwa anaimba wimbo, baba anapotea, mawazo yanarudi nyumbani. Unabadilika. Somo alikuwa anasoma ni Injili, ametaja kifungu kinashindikana, anaanza kutafuta mwanga, ila humu haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomchanganya baba ni nini? Mama mchungaji. Mama mchungaji hayupo, wa kuweza kumsaidia hayupo. Anaanza kuwaza, napita njia gani ili huduma yangu ipo ikae pale pale, na tayari nimeshasimikwa, siwezi tena kurudi nyuma. Nikirudi maana yake nikaingia, Mungu alishampa vile vitu vitatu, avue ile joka alirudishe pale, aingie kwenye jeneza kaungue moto. Sasa nitaweza? Natafuta jinsi gani Mungu anisaidie ili nipone na ndoa yangu. Sijajua kinachomrudisha nyuma mke wangu. Akienda kwenye vikundi vya kina mama wanasema, hapa mchungaji alishasema yeye sasa anaacha. Kwa nini basi? Akirudi kwenye kwaya wanasema, mchungaji sasa alishasema yeye anaacha kuomba. Kwa nini basi tu? Sababu. Hata ukimpatia anasema kwani kanisa lile lote mnaliendesha ni mimi na mume wangu. Hamwezi kusimama nyewe kama nyewe mpaka sisi na mume wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli ukiangalia unakuta tunatafuta nani? Tunamtafuta Mungu. Mtaacha kusali kwa ajili ya mama mchungaji? Mchungaji yuko tayari na kondoo wake, amejimimina moyo kwa Bwana, yuko tayari kuhudumu. Lakini je, mama mchungaji aangushe mpaka mchungaji aache kusali? Au sisi waumini tuanguke kwa ajili ya mama mchungaji? Swali linakuwa gumu. Mungu sasa anaamua kugeuza kile kitu, kwa sababu baba amelia kwa muda mrefu. Tena yeye alichukua muda mrefu tofauti na mama mchungaji. Akitembelewa wanakuta pengine yuko saluni anasuka. Wakimuuliza anasema niliona tu nikasuke. Wageni wakija nyumbani hawampati. Ni waumini wanahitaji huduma, lakini mama hayupo. Na hata wakimkuta anasema msubirieni mchungaji mje mzungumze naye. Yeye ananyanyuka anaenda kwa jirani. Hana mpango na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana njia tofauti tofauti ya kumtoa mwanadamu. Kumbuka, kusamehe ni kukubali hasara. Somo letu hili limetupitisha kwenye huu mfano. Mfano ni mrefu. Nikitembea nao saizi huu mfano mpaka watu hawa ni sehemu gani walifikia, ni naweza nikatumia muda mrefu sana na pengine nikawapoteza watu wasielewe tulitoka wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kusudi la Mungu ni moja, ni kukutoa wewe mahali ulipo kukupeleka sehemu nyingine, ila wewe usije ukawa chanzo cha kumfanya mwenzio akapata shida kupitia wewe. Andalio la Mungu lina makusudi ya tofauti tofauti, kila mmoja na maandalizi ya kwake kwenye moyo wa kwake na kadri Mungu alivyomjalia. Sasa mahali hapa Biblia yangu inaniambia hivi, kusamehe ni kukubali hasara. Hapa pana kitu kimeandikwa hivi: wewe usipokuja kanisani, kanisa ndio hili hapa limejengwa na ni sehemu ambayo tumefanya makubaliano ya kwetu kuja kukutana. Usipofika mahali hapa, kanisa linaingia hasara, wewe unaingia hasara. Majibu unayo. Ni muda ambao ni wa kujihubiri wewe na mimi, kila mmoja na majibu ya kwake. Kati ya kanisa lililojengwa hapa na mimi ambaye sikanyagi hapa, nani ana hasara? Kanisa hili lina hasara au mimi nina hasara ambaye nimekataa kukanyaga huko? Majibu unayo.
Mwanakatumba, kwamba mimi nina hasara au sina hasara. Ukikataa kufanya kazi za kanisa, kazi za kanisa zina hasara au wewe una hasara? Naomba tusome Yeremia 9:21.
Imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Amina. Neno letu linasema mauti imepandia madirishani, inatutafuta sisi. Haijalishi wewe ni mzazi wa kiume wa kike, ila mauti baada ya kukosa mlango imeanza kuingia madirishani. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ije itutafune sisi tuliomo humu ndani. Sasa hii mauti tunaipitaje? Pale unaposema kwamba mimi sina hasara, ndipo palipo na mlango wa mauti. Pale unaposema kwamba mimi sipataki, ndipo wewe unapobaki kwenye mlango wa mauti. Hizi mauti zilizotupandia, tunatokeje kwenye hizi mauti? Tunatokeje? Kwa kumsaidia mchungaji, Mungu alileta yale mambo matatu kwake. Aligeuza tena kwa yule mama, akamletea vile vile naye kiti cha mchungaji na vifaa vyake, kama begi la mchungaji mnavyojua, mle ndani linakuwa lina vitu vyote, hata kama alitembea wapi na wapi, yaani yeye amekusanya tu, anazunguka na begi lake, anajua yeye. Yeye kaletewa kiti na kibegi cha mchungaji hapo, jeneza na moto. Mama amelala, mchungaji anaendelea kupiga maombi. Maana sasa ni mbadiliko. Mungu alikuwa anataka kuandaa kitu katika ile familia. Mama yamekuwa mazito, yeye hata kuvumilia vile vitu ilikuwa ni ngumu. Akaanza kupiga kelele usingizini, nakufa nakufa, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Na Mungu ameleta ili akuokoe, ili hasara aijue yule mama kwamba ninakokwenda sio lazima. Mungu apeleke uzito wa jambo. Uzito wa jambo umeenda, amempelekea vitu vitatu. Chagua, unakubali kubeba ili begi la huyu baba umtie nguvu aendelee na safari yake, au unaingia kwenye jeneza au kaungue moto. Mama nguvu zimeisha. Amepiga kelele usingizini, baba ameacha maombi, amekuja kuombea mke wake. Maana amejua adui anambebea mke. Kumbe ni Mungu anashughulika na mke. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ya Mungu ni ngumu na mashughuliko ya Bwana ni mazito. Mungu akitaka kukutoa eneo fulani kupeleka eneo fulani, unabaki historia. Ndio mifano ambayo mpaka leo tunasoma kwamba Yesu alikuwa akifanya, Yesu alikuwa, lakini hata sisi ipo, japo hatuwezi kuiona sisi kwa vitendo vya kwetu, ila tunashuhudiwa shuhudiwa kwamba kuna jambo la hivi la hivi. Sasa sisi hatuamini ushuhuda kwamba ndio mifano aliyoiacha Mungu. Ameamka asubuhi kama kawaida, kushtuka kwake. Mimi wanawake mara nyingi tuna maneno mengi kuliko maneno ya kina baba. Naweza nikaongea hata maneno 2000, lakini mume wangu akaitika hivi. Na kuitika kwake ni kunitia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ninapoongea hapa msipoitikia mimi mnanivunja moyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndivyo ilivyo sheria ya Bwana. Mnanifanya yani nionekane sieleweki. Lakini ukiona nyuso za watu zimechangamka unasema umetoka Mungu.
Amen.
Amina, mtumishi Mungu akubariki. Baada ya hapo mama sasa ameshindwa kujizuia.
Amen.
Anaanza kumsimulia baba. Unajua nilichoona? Baba alionaga hajawahi kusema, ni siri yake. Moto uliwaka, baba aliletewa vitu vile, hakusema. Mama, baba anamsikiliza. Na uzuri wa watu hawa wamepewa siri moja. Asikilize hata takataka ulioleta, anasikiliza tu. Anasikiliza ataitika hivi. Usije ukasema mimi nimeongea yote haya alafu naitika moja. Ndivyo alivyotengenezwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ndivyo alivyo.
Amina.
Utarunda vitu na yule yule na hapa na mama yako na hivi, lakini anaitika hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Ndivyo alivyo. Mama ametoa ushuhuda wote wa safari ya kwake, alichoona usiku ule, na machozi yanalia. Tulivyowaona muda wote ni kulia, hata kama sio kitu cha kuua. Lakini baba aliletewa, alizuia machozi yake, alienda kulilia huko kwamba Mungu, kama kweli umeniita nafanya.
Lakini machozi ya baba yakuonekana. Lakini mama amelia pale pale. Mchungaji akasema kama Mungu kweli amekuletea, inuka tuombe mke wangu. Twende na safari ya Bwana. Hasemi na mimi kilikuja, tumepigwa wote. Hasemi, ni siri yake. Ameenda mchungaji ameshusha maombi, Mungu nakushukuru. Sasa najua umeniletea mke wangu. Nilikuwa namtafuta. Safari imeenda. Na hata shangaliwa vile vile. Ha, amerudi tena. Kama kawaida. Hatujifichi tukiamua kufanya jambo, hatujifichi. Mama yuko mbele na kabegi, baba anafuata. Muda umefika. Wakati msema amekubali sasa. Maana Mungu anasema kusamehe kukubali sasa. Sasa siwezi kujificha tena kwamba eti niogope. Mchungaji, sifa na utukufu wa Bwana umerudi. Amekuwa ni mzima sasa. Anaweza kuhubiri watu wakaelewa. Anaweza kusema vitu watu wakaelewa. Lakini aliyekuwa anasababisha mchungaji akayumbe yumbe ni safari ya kwenda mbinguni inahitaji misaada.
Amina.
Wale mliopewa neema ya Bwana ya kukanyaga madhabahuni na waume wa kwenu au wake za kwenu, leo ni sadaka ya Bwana kupitia mfano wa huyu baba, au tuseme kama huyu baba alitengeneza ili kuwatoa wenzake ambao wanawaona wana shida ya hivi, sisi hatujui, lakini Mungu anaweza kutuma kitu chochote ukaja ukahatarisha na maisha ya mtu yule ambaye hakuwa na makosa yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kanisa,
5:6
mstari mmoja tu,
wa 6.
5, 6, huo wa 6 huo.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Amina. Bwana Yesu anaendelea kutuambia yeye ni Mungu wetu, ametutoa katika nchi ya Misri ambako ni mbali, tulitembea tukiwa tuelewi. Yawezekana hata jinsi ya hivi mnavyoniona sikuwa hivi. Nyumba ya Misri ni nyumba ambayo ni maagano ya tofauti na vile tulivyo. Kuna wakati mwingine mtu akimjua Mungu vizuri, watu wanaanza na kusema hey, yani hadi amependeza na kawaida. Hey, yule mtu alikuwa yani hadi nguo zilichoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alichoka kwa sababu Mungu alikuwa mbali, lakini amemtoa kwenye nyumba ya Misri, amemtoa kwenye utumwa, amemleta tena kwenye uzima. Sasa usije ukawa chanzo cha wewe kumtoa mtu kwenye uzima ukamrudisha tena Misri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe uwe ni chanzo cha kumfanya mtu aendelee kudumu kwenye uzima. Ukikataa kumwombea mume wako, ni hasara ya kwako wewe au ni ya mume wako? Umekataa maombi ya kuombea labda mume wako au mke, hasara inakuwa ya nani? Itakuwa ya mume au ya mke? Hapa Biblia inasema kwamba tubebeane mizigo. Huu mzigo tunaubebea nani? Huyu aombee mwenzake na huyu aombee mwenzake. Maana yake wote wawili mkisema hatuombeani, hasara sio ya Mungu, hasara ni ya kwenu nyie na familia yenu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tusome Zaburi 37:1. Zaburi 37:1.
Nami nasoma Zaburi 37:1.
Amina. 37:1.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Amina. Shuka mstari wa 9.
Zaburi 37:9
Hiyo hiyo 37:9.
mstari wa 9. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi.
Amina. Biblia inasema tusikasirike kwa ajili ya watenda mabaya, maana watenda mabaya Mungu anajua mahali pa kuwapeleka. Hakuna haja ya kubeba mzigo wa mwenzio ukatembea nao. Mimi zamani wakati sijamjua Mungu alivyo, yaani nilijua kabisa kwamba nikichukia asubuhi mume wangu asinisemeshe mpaka asubuhi nitakayotaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nisijue kwamba najipa gharama. Wewe mchana wote umeshinda tu umebeba mzigo wa mwenzio unatembea nao, unatembea nao. Yaani hadi kazi zako unashindwa kufanya. Mizigo. Umehamisha dhambi ya mwenzio imekuwa ya kwako. Na pengine hapa wewe mwenye naendelea kutembea na mzigo wake, yeye ameshaenda kwa Mungu, ameshuka.
Mungu ameshamsamehe. Mimi nimebaki na ule ule gunia lake natembea nalo. Mwenzangu amesha liacha. Usimkalili mtu kwa kumsoma. Usisome mtu kwa kusema hivi walisemaga anaendaga nyumba fulani. Unajuaje kama aliacha? Unayoyasema leo, mwenzio hujajua ni saa ngapi alikutana na mtu. Kwa Mungu sekunde tu ni kazi kuimaliza. Sekunde tu ni ngumu. Ndani ya sekunde moja mtu anaweza kapiga kitubio na mbingu zikafunguliwa akawa wazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Naam.
Hana mzigo tena. Lakini nyewe mmebaki na mizigo. Akipita mnasema ni mzigo wa kwenu. Mmeendelea kutembea na mzigo wa kwenu. Kumbuka mwanadamu anajua kumkariri mtu, lakini asijue mtu yule ana ukaribu gani na Mungu. Biblia inatuambia tusijue kukariri, maana Mungu anajua watenda mabaya atawaweka wapi. Kwa sababu hiyo, tukiendelea sisi kung'ang'ana na habari hizo, tunamkosea Mungu. Naomba tusome Isaya 43:25 hadi 27. Mtanivumilia kwa leo. Nimechukua muda mrefu sana kusimama madhabahuni hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Naam, Isaya.
Isaya 43:25 27.
Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Baba yako wa kwanza alifanya dhambi, na wakalimani wako wameniasi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaendelea kusema na sisi. Yeye anasema kwamba yeye ndio Bwana Mungu wetu wa kufuta makosa yetu. Hakuna sababu ya mimi kutembea na mzigo wa mtu. Yupo Mungu anayeweza kulipa. Mungu anaweza kulipa. Mungu anaweza yeye mwenyewe akaamua kwamba sasa silipi naacha. Maana mimi nikijichukulia malipo ya kwangu kwamba fulani amenikosea sasa namlipa, mimi sio Mungu. Mungu ndiye anayeweza kufuta makosa yetu, hata yawe namna gani, yeye anafuta. Kwa gharama yoyote ya habari ya Mungu, usiogope kukanyaga madhabahu ya Mungu eti kwa sababu ya makosa yaliyo. Mungu hajui kuhesabu habari zile. Mungu anaangalia wakati wa leo. Saa hii mtumishi wake anafanya nini? Wakati huu niko na nini? Nitakapopiga hatua tatu nne, nikibadilisha habari zangu, ataandika maandiko mengine, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba mwanangu mahali pake ni hapa na eneo lake ni yaani, kadri ya sana wakati unavyoenda ndivyo Mungu anavyotembea na wewe, ndivyo Mungu anavyoamua kuketi katikati na kukuangalia. Jicho la Mungu haliko kama vile sisi tutazamavyo. Wanasema kila sehemu unayoenda anakuona. Kila unapobadilika mwanadamu, Mungu anakuona. Mungu angekuwa na yale mambo ya kuhesabu hesabu, gharama ya msamaha asingeweza kuitoa. Kumbuka, gharama ya msamaha wa Mungu aliyomwaga damu msalabani ni kubwa sana. Hata shetani ukisoma vitabu vitakatifu wanakwambia damu aliyolipa. Yaani tutumie kitu kimoja. Kama tunavyotangaza kwamba jamani, mchango wa choo, mchango wa choo. Ni wakati wake. Tukinia mamoja tukaweka nia moja basi. Ile choo ni yaani kwanza ni kitu kidogo sana. Mpaka leo hii kama Mungu anazitembelea nafsi zetu, kama Mungu anatuelekeza maisha, mtu yoyote anayefanya kumpa Mungu vilivyo vya kwake, huyo ni tajiri. Kuna faida kwenye utoaji, kuna faida kwenye kazi za Mungu. Tukinia mamoja tukakaa kwenye roho moja, tuna faida. Lazima Mungu aje atupeleke kwa viwango vya juu. Tunaweza tukaanza kusema, mbona yeye fulani kila mwaka Mungu anambadilisha? Anambadilisha kwa sababu ya nia aliyonayo ndani ya moyo wake. Hajawahi kuhesabu ubaya wowote juu ya mwenzake, na usifikiri labda yule mnayeabudu naye tu ndio niliye naye pamoja. Hata jirani nayekutana naye, hata kokote. Kwanza nisomeke kuwa mimi ni nani. Nikisomeka na watu kwamba mimi ni nani, hata sehemu yoyote nitakayokanyaga, ardhi itanitambulisha na mbingu zitasema huyu ni fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna haja ya mimi kuanza kujitambulisha. Mtu mwenyewe kwa muonekano wake, nione tu mwenyewe kwa muonekano atajua nafasi yangu ni mamoja ambayo tunafundisha kwenye nia ni pamoja na muonekano wa kwetu, matendo yetu yafanane.
Naomba tumalize kwa kusoma kitabu cha Waefeso 3:20 mstari wa 21 tu.
Efeso 3.
20-21.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atukuzwe Mungu anayeweza kutusimamia. Atukuzwe Mungu anayeweza kutusaidia. Atukuzwe Mungu anayesimama kwenye madhabahu anainjilisha. Atukuzwe Mungu katika uimbaji. Yaani Mungu anasema kwamba basi atukuzwe. Yaani amejichukulia nafasi. Kwa muda huu nimshukuru Mungu kwa sababu ninajua kuwa Mungu ndiye anayeyafanya mambo yote tunayoyafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama umebarikiwa mpigie Mungu makofi. Naomba tusimame tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi uketie mahali pa juu. Ebeneza, wewe peke yako ndiye uliye Mungu wa kweli. Asante kwa ajili ya sana wakati kama huu Jehova. Umesema na watoto wako. Mungu wa mbingu na nchi, milango yako ikawe tayari Bwana. Anga na ardhi, Jehova mbingu na nchi. Watoto wako wako tayari kusikia. Asante kwa ajili ya usikivu huu Bwana. Asante kwa ajili ya kibali hiki. Asante kwa ajili ya nguvu ya kwako Jehova wa mbingu na nchi. Peke yako Mungu unayetujua, peke yako Mungu unayetuelekeza, peke yako Baba unayesema na sisi. Hatuna neno lingine jemedari la kuweza kulitupa kwako, bali tunajua kwamba wewe ndio Mungu wa matengenezo. Tunahitaji kutengenezwa Bwana. Jumapili ya leo tunahitaji kufanywa upya kwa viwango vingine kutoka chini hadi juu. Asante kwa mifano unayotupa, asante kwa nguvu unazotupatia, asante kwa maneno yako na vitabu vyako vitakatifu. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amina.